Tarehe 9 Jumatano. Pale haendi mbuzi, hakuna mabouncer, haitwi nani, haitwi nani, wala wazee wafupi wenye kanzu fupi na kofia zilizo zimechakaa. Sisi pale nenda kupigwa mbungi, Al Masry atoki, ametaka atoki, hajataka atoki. Sisi ndo wazee wa ubaya ubwela, na huu mwaka ni wa ubaya ubwela. Sisi tunaenda kumfanyia ubaya ubwela Al Masry tarehe 9 ili akawasimulie ndugu zake, kwa sababu ni kifuzu, naenda kukutana ndugu yake kaka yake pale.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Hapa naungana na shabiki wa Simba Cholo kwenda kuzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry ndani ya dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Nyasi zitawaka moto. Wenyewe nakwambia Simba kwamba hii wanatoboa, hii wanaenda, hii wanaiweza, kwa maana ya kuitoa Al Masry ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, japo Simba Misri raundi ya kwanza, mkondo wa kwanza dhidi ya Al Masry walipigwa bao 2-0. Bwana, mambo vipi?
Ai bwana, poa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, leo tumekutana tena.
Bwana, mambo yanaenda?
Alhamdulillah, kila kitu kiko sawa. Tunasubiria Jumatano tukamnyoe Mwarabu pale.
Bwana, mnyama Simba atatoboa?
Kama kawaida, kwa sababu hakuna kinachotuzuia. Ana Simba Sports Club, unajua katika robo finali zake zote ambazo amewahi kucheza ni robo finali mbili. Yaani ya kwanza ilikuwa na Kaizer Chiefs ambaye alianza wewe akamalizia nyumbani, na hii ni robo finali ya pili ambayo tumeanza wewe tunamalizia nyumbani. Hii ni mechi ambayo Simba anatakiwa kwenda kuamua. Kwa sababu Simba mechi zake nyingi za maamuzi alizifanyia Benjamin Mkapa, lakini hatua ya makundi. Hatua za ya robo finali, mechi ya kwanza ambayo alimalizia nyumbani alipoteza kwa goli nyingi sana pale South Africa dhidi ya Kaizer Chiefs, tulipoteza goli 4.
Kule mlikula 4.
Kwa hiyo ilikuwa mlima ulikuwa mrefu, lakini hapa alikula chuma tatu. Nikawa namtafuta chuma moja nikamkosa, Kaizer Chiefs akafuzu hiyo. Lakini hii ni goli mbili, kwamba uwezo wa kupata goli tatu Simba Sports Club Benjamin William Mkapa anao. Kwa hiyo ni mechi ya maamuzi. Katika mechi za maamuzi Simba hivi karibuni alikutana na mechi tatu za maamuzi. Mechi ya kwanza na Horoya alikula chuma 7, mechi ya maamuzi. Mechi ya pili ya maamuzi Simba alikutana na Wydad Casablanca alikula 2-0 Benjamin Mkapa. Na mechi ya tatu msimu uliopita Simba amekutana na Jwaneng Galaxy alikula chuma 6. Hizo ni mechi za maamuzi ambazo Simba alikutana nazo hivi karibuni. Na hii ni mechi ya nne Simba anaenda kukutana nao, ni mechi ya maamuzi ambayo tayari ameshatanguliwa goli 2. Simba nina uhakika anaenda kufanya maajabu. Tanzania inaenda kusimama. Siku hiyo Dar es Salaam itakuwa nyekundu na nyeupe. Chukua maneno yangu mwamuzi.
Bwana, unafikiri mnyama Simba anaweza akamtoa Al Masry huyu ambaye ametoka na hasira Misri baada ya kutoa sare kwenye ligi yao?
Nafikiri yani yeye ndo atakuwa mfano. Yani atakuwa mfano wa watu ambao wanatakiwa kutolewa na Simba. Unajua kila mtu alikuwa anakaribia kutolewa na Simba alafu atolewi. Anakaribia kutolewa atolewi. Ila Al Masry anaenda kuwa mfano wa watu wote ambao Simba alikutana nao katika hatua kama hii ya robo finali. Si Al Masry atoki.
Wewe kabisa.
Atoki Benjamin Mkapa. Atoboi.
Kwa nini mnasema hatuboi?
Kwa sababu mimi kwanza najiamini na timu bora. Timu yangu inajua sasa hivi kuyacheza ya mashindano na wanajua kwamba washapoteza goli 2 away. Kwa hiyo kilichobaki ni wao kwenda kuiamua hii mechi, sio sisi. Sisi tunaenda kuwa support pale Benjamin Mkapa, wao wanaenda kuiamua hii mechi wao uwanjani. Na kila mtu na uhakika anajua anataka kwenda kuweka historia, kwa sababu Simba ina robo finali 5, hii ya 6. Kwa hiyo katika robo finali 5 zote hakuna ambaye amevuka. Hiyo wachezaji wanataka kwenda kuweka historia, kwa maana wanakwenda kumtoa Al Masry na kwenda nusu finali. Kwa hiyo kila mtu anataka kuwa kwenye kitabu cha Simba katika historia. Elia Mpanzu anataka kuwa humo, Jean Charles Ahoua anataka kuwa humo, Kibu Dennis anataka kuwa humo, mdogo wangu Alisalimu anataka kuwa humo, humo atakuwa kina Ladack Chasambi. Kwa hiyo kila mtu anatamani kwenda kuifanya Simba ya kihistoria. Kitabu cha historia kitaandika mara ya kwanza Simba kufuzu robo finali CAF Confederation ilikuwa na kikosi hiki ambaye ndani yake kutakuwa na Pimpin Kamara.
Watu wanauliza huko mtaani, je, na nyinyi mtaweka mabouncer?
Sisi hatuwezi kuweka mabouncer. Hatuwezi kuweka mabouncer kwa sababu sisi ni watu wa mpira. Kwa sababu unaweka mabouncer una timu. Unaweza kuweka mabouncer ukamzuia Al Masry asifanye mazoezi. Timu ya kumzuia huyo Al Masry unayo? Tuliona mfano mdogo Gor Mahia msimu uliopita na Al Ahly pale Kenya. Walifanya kila aina ya figisu, wamewapa Costa mpaka wamepakatana mule ndani. Lakini pale pale Kenya kala chuma tatu Gor Mahia.
Hatutasikia zile story ya kusema basi limejaa mbuzi na wazee wafupi.
Huwezi kusikia kwa sababu sisi tunaona hata watu walioalikwa, si unaona watu wa Mungu. Huko kwa upande wa huku kalikuwa Mwamposa, huko kalikuwa Shewalidi. Yaani ni watu wa Mungu tu. Sisi unajua watu wa dua. Hatunaga mambo hayo. Hayo mambo sisi tulienda.
Au mnaongea tu mbele ya kamera lakini nyuma ya kamera huko.
Hapana, hapana. Sisi unajua ni watu wa Mungu, hatutaki mambo hayo. Sisi tunaamini sana kwenye kiwanja. Sisi tulikuwa tunapiga sana kelele kama wao. Tulikuwa tunapiga kelele kwamba huyu hajafanya hivi, huyu hajafanya hivi, lakini hapana.
Kwa hiyo una hakika kwamba Simba anakwenda kuitoa Al Masry?
Kwa mara ya kwanza katika miaka hii 10 ya Simba kufanya vizuri katika mpira anakwenda nusu fainali. Na kizazi hiki cha watoto wa 2000 wanaenda kushuhudia rasmi Simba anatinga nusu fainali kwa mara ya kwanza, tukisogelea fainali, kwa sababu ni mpango wetu mwaka huu, kama sio kucheza fainali basi ni kulichukua kombe kabisa.
Ndio mpango wenu unasema? Mtaweza hayo mnayosema?
Kwa sababu inawezekana. Kwa nini isiwezekane? Kwa sababu mimi na timu bora, alafu mimi giant kule.
Bao mbili nyingi baba.
Nyingi kwenye, yani nyingi sana kwa kuzitaja, lakini kwenye mpira ni chache, kwa sababu kama mimi nishai kumfunga mtu 7, nishamfunga mtu 6.
Kwa hiyo nakula goli ngapi?
Yaani hamna kumfunga na mfunga kuanzia 3 kwenda mbele, kwa sababu ili ni fuzu moja kwa moja lazima nimfunge goli 3 kwenda mbele. Kwa hiyo akikaa vibaya atakutana na alichokutana nacho wenzake kama Oloya, Jwaneng Galaxy. Kwa sababu najua ninao wachezaji wa kufanya hivyo.
Hicho kiburi mnakitoa wapi?
Timu yangu bora na mwalimu kwenye benchi. Mimi nina mwalimu wa mpira. Mwalimu wangu wa mpira ameshanionyesha kwamba anao uwezo wa kubisha.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba na hawamuelewi Davis Fadlu kwenye mchezo ambao umepita wa bao 2-0 kule nchini Misri.
Hawa ni wale ambao wanategemea matokeo chanya peke yake. Unajua kwenye mpira ukitegemea matokeo chanya peke yake kila siku kwamba bwana mimi nataka kushinda tu, wewe utalaumu kila siku. Nimewasikia hata mimi wanasema sijui kufanya sabu kufanya hiki, lakini mpira kuna muda sabu sio lazima sana kama utakuwa umewini mchezo. Unaweza kuwa umewini mchezo na unajua kabisa muda wote mimi napata goli. Na unaweza ukafanya hizo sabu na usipate matokeo. Mfano mdogo, Simba alicheza na Fountain Gate hapa. Alifanya sabu karibu zote 5 ziliisha. Lakini hakufanikiwa kushinda huo mchezo. Tulitoka pacha. Kwa hiyo sabu sio ndo unaenda kushinda. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu aliona kama nilivyo, hata mimi niliona kwamba Simba alikamata mechi. Alikuwa ni ufanisi tu eneo la mwisho, kwamba muda wote saa yote alikuwa na uwezo wa kupata goli. Kwa hiyo aliwaacha wachezaji wafanye hivyo. Lakini haikuwa na bahati siku hiyo, Al Masry akashinda mechi. Na naamini Mwalimu Fadlu aliiona hilo jambo, anaenda kulifanyia kazi. Jumatano hapo tarehe 9 mambo kila kitu kitakuwa sawa.
Bwana, tarehe 9 itakuwa siku ya moto sana kwa Dar es Salaam, hususan ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kama Al Masry akatoboa, akapata sare ama akapata ushindi na mnyama Simba akaondolewa, bwana, nini kitatokea mtaani?
Najua Simba watashikwa na pressure. Watashikwa na pressure kwa kuona kwamba kwa nini robo finali kila msimu. Lakini wasisahau, mimi niwakumbushe tu kitu kimoja mashabiki wa Simba kwamba hii Simba ambayo imeenda inafanya maajabu msimu huu ni Simba mpya kabisa. Sio Simba ile ambayo watu wote walizoea. Hii Simba ina wachezaji karibia 7 kwenye kikosi cha kwanza ambao hawakuwahi kushiriki, yani sio hawakuwahi kucheza haya mashindano. Ndio kwanza wanayacheza wakiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo wao kiu yao kubwa ni kuwapeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Yaani kuchukua kombe ama fainali ama nusu fainali. Lakini pia wakitoka kwao wao haitakuwa mbaya sana kwa sababu ndio kwanza wanaanza kuyashiriki haya mashindano. Wazoefu ni wachache. Kwa hiyo tusiwavunje moyo kama itatokea tumetolewa, kwa sababu mpira una matokeo ya kikatili. Sisi tuna timu bora kuliko Al Masry, lakini Al Masry tayari ana mtaji wa goli 2. Kwa maana akitoa draw tu yeye au tukimfunga goli 1 anaweza kwenda. Kwamba yeye ana advantage kubwa, lakini kwa sababu sisi tuna kikosi bora na tuko nyumbani, tuna advantage kwanza ya kuwa nyumbani, pili tuna matokeo mazuri tukiwa nyumbani, tuna historia na matokeo mazuri tukiwa Benjamin William Mkapa. Kama tutatolewa, tutakuwa tunyoshe mikono juu, tukubali kwamba tumetolewa, tutajipanga ili kufanya vizuri msimu ujao. Ila kwa imani za wanasimba, mimi imani yangu Simba anaenda kutoboa hii mechi. Yaani sisi kama Simba tarehe 9 Jumatano pale haendi mbuzi, hakuna mabausa, haitwi nani, haitwi nani, wala wazee wafupi wenye kanzu fupi na kofia zilizo zimechakaa. Sisi pale nenda kupigwa mbungi, Al Masry atoki, ametaka atoki, hajataka atoki. Sisi ndo wazee wa ubaya ubwela, na huu mwaka ni wa ubaya ubwela. Sisi tunaenda kumfanyia ubaya ubwela Al Masry tarehe 9 ili akawasimulie ndugu zake, kwa sababu ni kifuzu, naenda kukutana ndugu yake, kaka yake pale.